Earrings, hizo accessories zote ziko, mtaona tu.
No way.
Nimeiva.
Sijui mbona. Siko baya lakini. Usiseme.
Nakaaje guys?
Nitadeletiwa.
Si ame eat.
Sasa imeisha.
Atipandisha akaunti yako.
Sasa imeisha.
Mwili venye ameiva.
Wewe. Mimi sitaki kucompliment. Wacha kuja ni compliment.
Nakaaje guys? How do I look? Acha wa compliment.
Si imeshindana
Unakaa poa, smart, uko supu. So guys, mkitaka hii makeup.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na sio mrefu.
Ah, hapo sasa. So guys, that is it. Mumeona hiyo place, we are very serious about this. Keki pia inakuja. Mary Musyoka anamaliziwa kupigwa vipodozi hapa na pale, atakuwa hapo muda usiokuwa mrefu. Kina Recho wako kwa njia all the way from Gatira, MCA Kawira anakuja kwa ground. Cindy, MCA ni kama amefika.
But sijasikia, nimesikia pikipiki, najua hiyo si Ruto, nasikia pikipiki. Hiyo si president. Wamefika Hapo kwa live.
Mheshimiwa amefika.
Okay.
Askofu, niko heri, niko heri. Yaani hii harusi iko na hata watu wa county government, eh?
Hapo sasa, huu ni MCA wetu, tayari ako kwa njia anaelekea. Cindy ako kwa njia anaenda. President Malisafi, once president ameingia hakuna kuingia tena. Sasa si mnajua protocol Obidan. President akifika Ni hivyo.
Protocol. Ruto akiingia ni hivyo, hao wengine mtumbaki tu muone live. Na tulisema kwa hiyo convoy ya bibi harusi na bwana harusi hatutaki, tunataka tu Mercedes Benz, Lamborghini, Pajero, tunataka private jets. Watu wa Alto, watu wa Mazda Demio, tafadhali mkifika kwa umbali kuna mahali mtapark. Msiingie kwenye msafara ya kuharibu.
God above alisema anatoa hiyo G7 yake, hiyo Mercedes yake, anakuja kwa msafara. MC Chris alisema anatoa gari. Hii kitu ni Mwiti pia alisema ako kwa njia anakuja. So this thing guys, hapo ndio inafanyika. Wacheni Obi ashughulike, mrembo afanyiwe makeup, kijana pia afanyiwe makeup, alafu muda usiokuwa mrefu tunarudi hapa ku finish kumalo. So Lady J, sema kitu before to release Obi ashughulike. Unajua yeye ndio ako kwa ground.
Yes. Ladies and gentlemen, this is the big day. It has arrived finally. And you can see Honorable Kawira yuko hapo anapodolewa, anajipodoa, ready for the big day. So anyway, mimi as your favorite prosecutor, I am here to tell everyone, kila mtu aiwe ready. Harusi tunayo, tunaenda kusherekea, tutakula kula mapilau, ma everything guys. So we are waiting to see the bride. Yeah, Obidan bride mume, yeah. Bride I think atakuwa amesha
Ashaingia, ni waxing inaendelea saa hizi, waxing inaendelea saa hizi, ashaingia.
Okay, sawa sawa. Thank you so much. But anyway guys, tuwe ready, tuwe ready. Hii ndio, this is the life to be. Thank you.
Guys, Kila mahali Citizen TV wako hapa, Tuko News nimewaona wameingia hapa vile vile, hadi Al Jazeera naona wamefika hapa.
This is the life to be.
Hii ni siku ya Mkamba na bibie Chichi. Guys, we are here to celebrate them and wish them the very best. So weka bundles, kula mapema, kaa chini uone share the first TikTok wedding. This one you guys have never seen. Like hii imepangwa, hii imepangwa. So just wait for it. Na mfollow Obidan hapa, mfollow Lady J, mfollow hao wageni wangu Sere, Denzel. Mheshimiwa Kawira pia ako hapo, naona anafanyiwa makeup. Mheshimiwa, hebu fungua microphone.
Oh.
Ah, mnaona Mwesha anapigwa hapo Makeup ingine hatari sana. Hii kitu ni noma, hii kitu ni kubwa.
Security wangu ako hapa nje.
Musyoka pia nilimwona akichapa akitengeneza nywele. Very nice. Kawira, chukua mic. Oh, Denzel.
Pia alikuwa kwa salon amemaliziwa. We mean business, guys. We are very serious with this. Haya, all the way from St. Paul's Minneapolis tuko na Sere. Ndugu Sere, karibu sana, labda useme maneno mawili matatu hivi.
Asante sana Auka. This is so amazing. We are here to support.
Na tunataka Sere mkuje tusapota watu na magift zenyu kwa wenye wanataka kuwatumia mpesa once tumewashikanisha hivi ile matime ya sasa mulete gift, kila mtu tutumieni kitu kusupport hao watu waende mbali na wasiwahi rudi, na wakikosana pia warudi hapa, ndio tunapeana divorce ama ni aje, Obi?
Sisi kama the wedding committee and organizer official on TikTok, unajua sisi ndio tunapanga harusi za TikTok Auka. So tumesema divorce pia wewe inafanyika, lakini pia vitu zetu hazitapotea mbali. Vitu kama gown tunauza, gown ni 70,000, pete ni 100,000. Suti ni ya 150,000. Hizo pia tunaweza uza tusaidie watu wengine.
Yeah,
Kwa hivyo wakiwachana ni faida kwetu pia hapa kwenye TikTok. Hizo hii ni harusi ya 1 million.
We want to thank Bolo Bespoke kwa kutufanyia discount ya 70,000 suti ya Mkamba. Ilikuwa inafaa ikuwe 100,000 lakini akatupatia discount. Thank you so much, Bespoke City. Gown ilitoka wapi, Obi?
Gown imetoka Kuala Lumpur, Malaysia.
Kuala Lumpur, Malaysia.
300,000.
300,000.
Yes.
So, God Above alisema anakuja kuchukua G7 hiyo Mercedes yake, anakuja Grao anahudhuria. So guys, kila kitu iko sawa. Denzel, karibu sana alafu MC Gushi.
Okay, wagwan.
Wagwan please, what's up, man?
Easy bro. Si tumefurahi tumekuja hii birthday. Na huyu mtu achangu nyuma. Huyu ako huku juu.
Afanye nini?
Huyu achangu nyuma, huyu jamaa ako hapa juu. Kila mahali yuko.
Ah,
Si mimi si mimi ni yetu.
Obidan anangoja, Mkamba achoke. Obidan anangoja vijane. Obidan, Obidan, we know you.
Waendelee.
Obidan, tunakujua, usidhani hatukujui. That's why I'm here.
Tunakujua. We know you.
Ambieni Mkamba atafune chakula vizuri kabla hajameza.
Na aliona Mkamba amepata bibi akaenda huko.
Hey.
Obi tunajua naomba Mkamba akufe.
Mimi ni best man, Lady J.
Kubali ukatae, yote hapa basi decision is yours. Lakini utakubaliana na mimi kabisa kabisa hapa basi hakuna kitu kitamu hapa duniani kama mapenzi. Zaidi wakati mapenzi ni ya ukweli, wakati mapenzi inatoka moyoni, wakati mapenzi imejileta mwenye yenyewe hapa basi kutoka kwa Maulana Mwenyezi Mungu.
Hapo sasa ni DJ Afro ako kwa background. Hii kitu imepangwa guys. DJ Afro ako hapo na Denzel, umesikia. Itakuwa inapeperusha moja kwa moja siku ya leo. So guys, keep time, mkule, tuonaneni in a few. Kwa sasa
Alafu Auka, before atoke, ningependa kuwakumbusha upande wa zawadi.
Hi Miss Joy.
Tafadhali, bwana
Auka by
Unasemaje Obi?
Ningependa kuwakumbusha upande wa zawadi, hatutaki vyombo, pampa, sijui duvet, sijui vijiko. Bibi na maharusi wanataka TV 75 inch and above, wanataka fridge double door, wanataka viti recliners. Na kama pia maybe uko na gari ambao hutumii, uko na shamba ambao hautumii, tafadhali. Hatutaki vitu za hoteli tafadhali, wala mnakuja na zawadi, hatutaki saa. Rutume M-Pesa, na wale ambao mko na M-Pesa pia tuwapia bado namba ya bibi na bwana harusi.
Born to Win hapa alisema anaenda kuwapatia 10,000 hiyo.
Okay.
Born to Win, asante sana, karibu. Wakati wa gift ikifika, tukishamaliza kufunganisha hii ndoa, mambo yatachemka. Sema kitu lakini.
So I want to congratulate Mkamba and the wife. Lakini Mkamba kama kutakuwa na divorcement or something, ajue niko hapa and I'm representing them all the way from UK. Lakini kama kutakuwa na kuachana da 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 da, usinisahau please Mkamba.
Moderator, shukisha yeye, unataka kuharibu nyumba ya Mkamba. Bye.
Mbona unataka kuharibia na hata tujafunga ndoa tayari
Watu wengi Auka askofu, watu wengi wanatamani ndoa. Watu wanatamani kuolewa, si rahisi huku nje. Huku watu wana nini sana, wanajiingiza makatins, mapilo nini ndani, si rahisi.
Sasa tunataka tujaribu Kila month tunawawekea watu wedding, kila month ni wedding, kila month ni ka wedding.
Watu wanatamani kuolewa.
Ya TikTok na tuna support kuendelea. Hey, Gushi, karibu sana ndugu yangu, sema kitu.
Asante sana rafiki yangu Auka. Actually it's such an amazing day. Yani leo ndio ile siku ya ndovu kumla mwanawe. I see all the media stations are in the house. Chili's FM right here, represented by MC Gushi. I see all the media stations. For those who are going to be missing, if you're going to be working today, trust me, tomorrow on your FYP, it's really, really going to be on fire. It's such a good initiative actually, kwa kuwa yani kidogo itafanya watu waweze kujitokeza na kuingia kwenye ndoa. Kwa kila mtu sasa hivi anatoroka pale ndoani. And it's such an amazing day. We're going to be covering the whole story. So if you're at home, if you're working, follow closely because Chili's FM and each everybody in the house, Obi Dandela, our MC, our able MC, is going to be in the house making sure that you guys are going to have everything covered. Back to you, my friend, Mr. Auka.
Yeah, thank you so much. That is
Pia hapa tuko na huyo ni Burna Boy. Burna Boy amefika. Ndio huyo Burna Boy.
That is MC Gushi all the way, the CEO Chili's FM. Umesikia? Obidan, officially nimereceive request ya Steve Nice na Anabenta wakitoka Maldives. Hiyo that is the next wedding.
Unajua Auka bedhe tulitumana Benta huko Maldives tutafutia mahali ambapo tutalala tukitoka hapa honeymoon ni Maldives, na amesema tutaongea kwa WhatsApp. Amepata nyumba ya 1,500,000 per day. Nikasema sitaki nikwambie mbele ya watu, lakini tutapanga skofu nyuma tent. Tunaenda Maldives tukitoka hapa.
Hapo sasa the next wedding tulikuwa tufanye ilikuwa ya Big Daddy.
Actually, Obidan, umesahau kuwajulisha kwamba kuna maafisa wakuu katika kutoka serikali pia watakuwa wanahudumia, anatakuwa wanahudumu katika harusi yetu ya leo.
Wako Sifuna anaingia, Ruto anaingia, Gachagua anaingia, Wetangula ako ndani, Matiang'i ako ndani, Gachagua ako ndani, ni kufika wanafika tu. Unajua sasa ni vile sasa Gachagua anaongoja, Ruto anaongoja Gachagua ingie ndio Ruto aingie. Unajua sasa Gachagua hawezi ingia mbele ya Ruto. Sasa ni lazima kwanza Riggy G aingie alafu sasa Ruto ndo aingie. Your protocol.
All the way from Meru tunaona mrembo Jennifer amefika na naona anasema niko hapa Auka, niko kwa njia vile vile. Jennifer, Cindy pia anakuja na mjue leo kuna security hiyo, ile rematch itangoja kidogo. Rematch itangoja. Muneza kwa grao, Muneza Mbavu Destroyer na Majembe ndio security kwa gate. Labda hujawaambia hiyo Obidan.
Auka, drop me upandishe Jenny.
Hebu sema kitu kwanza, hebu ambia wa bibi harusi na bwana harusi kitu.
Ndasema baadaye, ni drop kwanza.
Na mkuje na gift. After harusi, Musupport Mkamba na nyumba yake.
Sawa, tunakuja. Sawa.
Thank you so much.
Miss Joy,
Miss Joy, Miss Joy tunakungoja. We are waiting for you, Miss Joy Maina.
Miss Joy. Jamani, acha, okay. Acha, okay.
Who's talking?
What? Nani anaongea?
Kama Miss Joy urudi, Miss Joy urudi, usiende kabisa. Ni Lady J.
Kia nini wewe?
Bibi harusi, lazima tumbless.
Wewe unatakia Miss Joy nini?
Yeah guys, niko na program iko, program tutasoma tukishaanza, program iko, speeches nini nini, hizo zote tumepanga. Like hii kitu you just top. That is all I can tell you guys. Imepangwa vizuri sana. Obi, shughulikia watu, ule jamaa mwenye nani makeup awamalizie na hao rembo then tuingie site sasa.
Yeah, ni sawa. Thank you guys for coming through. Thank you so much for making this possible. Tumesema mimi na Auka tutakuwa tunafanya shughuli za harusi za hapa kwenye TikTok na hii harusi ilianza na watu wa kupinga. Tuliambia watu kama unapinga hii harusi walikuwa na siku 2 ama 3. So kwanza leo wakishashikana kwa kitu kimoja, hakuna kupinga hii harusi. Walikuwa na hadi Wednesday. So guys, pia mimi nafanya events, ama DJ, nafanya events everywhere England, Germany, hapa Kenya ukiwa na ruracio, divorce party na unataka event services, ruracio nini vitu kama hizo, baby showers. Guys, mlete kazi jameni, si ndio? So after hapa watu wanauliza wazazi ni wanani? Nyinyi ndio wazazi.
Auka, kwani harusi iko wapi?
Mnataka kwenda kupigana na Cindy?
Harusi iko saidi gani? Juu mimi sioni harusi huku kwako.
Ni mume hapo sasa. Harusi haiko huko.
Obida, naambia hiyo location iko very private, very secure.
Harusi ni private actually, ni saa hatutaki hapa, hatuna ambulance.
Abidani ushatwambia Mkamba bibi, sasa tena umeenda kumfanyia Mkamba private wedding.
Ah, jamani, mimi nilishiriki ile tendo la ndoa 2015 nikiwa form 1. Mimi bado ni mbikira.
Ah, due to public demand, MC Bushi, chukua microphone, sema kitu.
And hapana kidogo, and I was just trying to tell the people who are trying to get the reservation. It's only a reservation, RSVP, a party allowed. So if you want to go to the event today, make sure you reach out to Obidan Dela, okay, for such a reservation. Only invites only that are going to be attending the event today. It's a high profile wedding. It's being watched all over the world, actually. So yes, they need all the security, and we just can't allow anybody coming to the wedding today, as guided by our own Able Auka in the house today.
Actually,
Nikuulize.
Kama vipi Auka?
We,
QR code nimetumana, nikitumia venue kuna QR code lazima uscan waangalie ndio unaweza access. So kama una kaa home, fuatilia from hapa na maneno ya song.
Chili's FM iko hapa kabisa, tuko studio pale standby kuwaletea kila kitu kitakuwa kifanyika siku ya leo.
Thank you so much, Chili's FM. Oh, that is my guy, the CEO Chili's FM, MC Gushi himself. Tuko na 5 DJs lined up. Kuna 2 DJ ataanzisha, awachie mwingine, awachie mwingine, awachie mwingine, na mambo ichemke. Ni noma tu, ni noma guys, ni noma. So get ready, prepare, mkule. God above.
Drop, drop, drop.
Mercedes Mercedes imefika.
Ati niambie.
Tunangoja convoy.
As long as Obid anaingia hapo.
Ongea.
As long as Obid anaingia kwa hiyo gari. Nani alimuinvite?
Nani kwa gari? Kobi ako na gari yake.
Acha akae huko. Na nani alimuita? Nani alimpea hii kazi?
Mimi ndo mwenye harusi jamani, ndugu yangu.
Lakini wewe mbona Obidani lazima uingilie tu mandoa na kifo? Si usimame na msimamo mmoja, either kifo ama ndoa.
Musiende bila Musiende bila
Watu hawakufi, nikaona ai na nimetulia sana.
God above, Zura. Wafollow guys, wafollow, msiende bila kufollow host, kufollow Obidan ndio ameshughulika pale grao. Kulikuwa na utatanishi hapo awali kuhusu oh, mara nini nini, tuko fiti, tuko same page na hii kitu lazima ifanyike. So Obi, kwa sasa kutoka kwangu sina mengi, nataka uende ushughulike, makeup imalizwe, ile mbuzi walikuwa wanachomea na dina ya bwana harusi na bibi harusi kuwe tayari, alafu muda usiokuwa mrefu tunarudi hapa tena. Sasa ndoa tulianze rasmi kutoka Minnesota, Minneapolis, Twin Cities. Mimi wenyu Nyauka, sina mingi, tuonaneni muda usiokuwa mrefu. Jennifer, Jenny, unasemaje? Wewe tafuta network. Ah, sawa sawa guys. See you Obi, tunakupigia. Tumalizaneni guys.
Sawa.
Acha niwaangushe
Tukimaliza watu wa follow hiyo account yangu live tena pia hapa.
Tutangaze injili. MC Gushi, hebu tupatie closing.
Kutoka Chili's FM ni hayo, tutakuwa hapa kabisa kuwaletea kila kitu kitakachokuwa kifanyika tafadhali. So tafadhali guys, do this, go ahead and make sure you have your good internet connection. Make sure umeenda pale umepiga pale your Sunday best today, because a lot is going to be happening today. It's going to be a high profile wedding, so guys, be on standby. You gotta stop everything has to wait tonight. You don't want to miss. So don't touch that dial. We're going to be right back after the break.
Thank you so much.
Alafu yes, ndio hiyo. Guys, hii mtu anataki. Guys, hii mtu anataki. Ni taki ni. Guys, hii ni takin. Hii ni takin guys. Acha nione socks yangu.
Socks yangu iko wapi? Socks yangu naona moja guys, naona socks moja. Guys, naona socks moja. Socks moja ifanani. Naona socks moja guys. Socks ile ingine ilibebwa na panya. Okay. Naona socks moja. Guys, wacha niandae socks. Wacha niandae socks guys, socks moja. Naona socks moja guys, please. Hiyo ni socks ingine na nafaa inafaa. Niandae socks. Naona socks. Sasa. Niendee socks guys. Ndio. Nataka kuendea socks. Nipeleke tuendee socks.
Unaendea socks wapi?
Pale juu tu.
Oi, guys, Mkamba unanifanyisha kazi gani?
Niaje? Tuendee socks.
Finally Mkamba amekam guys. Finally Mkamba amekuja. Mazee.
Guys, kama mambo ulifika hapa.
Mazee unaona nimekukujia na V8.
Guys.
Hebu ambia watu.
Guys, nimekujia na V8 guys.
Unachukua wapi socks?
Pale juu angalia mahali kumefunguliwa tu, tupande hapo juu.
Guys, Mkamba lazima uvae socks.
Sina socks.
Walai. Wapi?
Na pia viatu ziko huko chini.
Wapi?
Zilifuliwa huko chini kwa ile boma ingine. Twende haraka watu wako.
Wapi? Sasa mnauza socks? Utapata wapi?
Sijaona. Kimbia hapo juu pale hivi Masai Lodge utaona socks.
Ai, Mkamba surely. Surely man.
Mimi ni mimi moja ilibebwa na panya guys. Sasa ninge moja imebebwa na panya.
Surely Mkamba.
Sasa zenye ziko hazifanani, alafu mwanadada anaweza.
Sasa yaani Mkamba, tuongee tu ukweli.
Ha?
Yaani unaniweka hapo.
Guys, mimi sikuwa najua kama uko hapo kwa gate. Mimi si nimeingia nilikuwa napikia madogi. Hapo juu wanauzanga socks, twende tu.
Sawa.
Mimi sikuwa najua guys kama
Unaona venye niko na V8 bro. Niliwaambia mimi nawaletea bwana harusi. Wako wapi?
Mimi nataka kwenda kununua socks.
Niaje? Akade rauga ati ndinarĩha.
Ama kama mambo nitoke nikimbiange mnipate hapo mbele.
Hapana Mkamba.
Mnachelewa.
Arauga ndinarĩha nĩkĩ?
Mungu kunywa mafuta mapema.
500. Sawa.
Mtu harakisha, eh?
Mkamba. Ni socks na nini unachukua bro?
Ni socks tu peke yake.
Sasa alafu na nini ingine?
Hakuna kiatu naenda kuchukua huko chini, sina viatu hapo kwa hiyo nyumba.
Si utaniambia nikutokea nayo bro.
Sikuwa najua kama viatu ziko huko chini.
Wewe mtu wangu. Unajua hii gari yangu ni V8 na kunyonga mafuta moto. Unaona mahali tunaweza buy hiyo nini haraka haraka.
Acha nikuonyeshe guys, tunachukua socks. Nataka kuchukua socks. Socks moja ilienda na panya guys. Socks moja ilienda na panya. Socks moja was carried by. Umeona socks?
Aha. Endesha kama ni ndende. Mbona steering inashuka?
Umeona?
Haya.
Hapo good. Hapo guys.
Mkamba. Less than 1 minute, leta hiyo simu.
Shika.
Ukienda huko utakaa. Yeah, so guys. Manze ndio tunaenda. Mimi ndio niliwaambia mimi ndio niko na bwana harusi. Na niko na V8 yangu, mimi ndio nabeba Mkamba. So manze, mimi ndio manager wa Mkamba. Wengine wenu I think hamjui.
So Kamambo ni manager wa Mkamba, so ndio nashughulika guys. In like 10 minutes tutakuwa hapo. Mkamba, shika simu yako. Umepata?
Ndo hizi guys. Viatu ndo hizi, nimechukua socks guys. Chukua socks guys.
Kamba.
Guys, tunachukua socks.
Kamambo. Double T double.
Kamambo
No. Small.
Guys, mwitia yuko kwa nini? Tumechukua socks guys, naenda kuvaa viatu huko chini kwa ile nyumba ingine. Tumebebwa na Kamambo. Ndio hiyo guys, nimechukua socks. Hii si hadi chini. Nimechukua hizi guys. Ile socks moja ilienda na panya, sasa sikuwa nayo. Hey guys, it's my wedding.
Mazee ni leo.
Ni leo guys. Kamambo yeye hajakuja na nduthi, amekuja na gari.
Mbaya sana.
Hey, Kamambo leo amekuja na gari guys.
Waambie nimekuja na V8.
Amekuja Mwiti kuja, socks moja ilibebwa na panya. Nimeenda kuvaa ingine.
Mkamba.
Eh?
Ukienda kwa plot.
Eh.
Nimekupea 1 minute.
Eh, si uko na funguo?
Uko na funguo?
Eh.
Umepata funguo ingine?
Ah, sina ingine.
Mbona unasema uko na funguo na mimi niko na funguo?
Si wewe ndio uko nayo.
Pika mayai.
Eh. Nisha brush meno guys. Mwiti ndo amejoin guys. Ako wapi?
How long are we going to wait you?
Guys, 10 minutes peke yake. Mimi nayo
10 minutes guys.
Ni mbaya.
Mkamba fastisha.
Guys, harusi nayo hatuna.
Wewe harusi iko eh.
Eh, iko. Harusi iko guys, we have been called by Kamambo is breadwinner. Is breadwinner guys. We are nakali breadwinner.
Mbaya.
Eh. Yes guys. Iko.
Harusi tunayo
Naenda kuvaa socks kwa ile nyumba ingine.
Ile nyumba yetu.
Yeah, ile yenye tulihamia guys. Hiyo nyumba bado ina vitu. Leo tutapata mazawadi, leo tutapata mazawadi Kamambo. Furaha mazawadi.
Kamambo.
Niekea mwanadada biashara.
Kamambo.
Aache kulandalanda.
Patrick, wait first.
Namwekea biashara aache kulandalanda.
Kamambo.
Alafu niweke vitu kwa nyumba.
Patrick.
Haya Mkamba.
Yeah?
On your mark.
Eh.
Kamambo. Kamambo. Kamambo.
Saidie.
Kamambo.
Haya.
Hadi ya gate. So,
kuna zote?
Ya gate ya nini?
Sawa.
Kuja na viatu, usivalie kwa nyumba.
Sawa, acha nikuje nivalie.
Venye nyumba iko.
Sawa. Sawa.
Oh, ameshuka.
The time is too little guys. The time is really little. The time is really little. Guys, the time is.
Hii harusi tumepanga, tumechukua muda mrefu. Harusi tuko nayo, harusi tuko nayo, harusi tuko nayo. Ngoja mwende mwangalie bibi harusi kule amejipodoa.
Kai, Kamambo aliweka bike kwa nini? Aliweka bike.
Did you get the perfume? Mkamba, did you get perfume?
No, perfume iko wapi? Aliweka perfume mwanadada. Perfume amebeba, ameenda nayo kwa harusi. Hakuna. Guys, wacha nivae viatu. Guys, nivae viatu gani?
Nivae viatu gani guys? Sasa nivae hizi za blue basi. Sasa nivae za blue, si ndio? Sasa nivae za blue.
Mkamba, manze ni leo bana. Ai, Ai, hapana bro.
Nishikia. Pandisha uka.
Ai. Sasa nimekwambia usionyeshe watu.
Eh?
Guys.
You were surprised. Eh?
Si ndio? Kama kuja kuonyesha watu.
Hebu leta Auka hapa juu kwanza before tuanze sherehe. Before tuanze sherehe, hebu leta Auka hapa juu. Ndio tuanze sherehe vizuri.
Ndio huyu, acha ndio huyu namleta.
Haya basi basi.
Sawa.
Haya, harusi tuko nayo.
Wacha kukanyaga.
Askofu wetu, askofu wetu.
Buda ni nyinyi na wangoja mfike venyu. Mimi niko set. Mkamba.
Nimewapatia 20 minutes.
Ndio huyu.
Sijui wana take long.
Vaa socks, vaa socks, vaa socks, vaa socks.
Nimevaa, ndio hizi Auka. Nimevaa, ndio hizi.
Kuna suti huko, kuna suti huko
Na mwanadada alipenda.
Niko na perfume bro.
ukifika utavaa sawa.
Sawa, kuna ingine.
Ya, vaa tu vaa.
Kamambo,
Mkamba
Kamambo, ukijoin uki add account ya Mkamba kwa askofu, make sure that umeweka AI.
ni mbaya.
Hmm?
Eh.
Make sure umeweka AI.
Acha
Namwambia make sure umeweka AI ndio account isiende.
Akaunti yangu haiwezi enda.
Nimeweka.
Mimi akaunti yangu inaenda wapi?
Ah, ya nani, ya Mkamba, ya Mkamba, ya Mkamba, I meant for the Mkamba. Hiyo haiwezi enda. Ikiwa sasa
Yeah, so guys, once Mkamba amefika scene, apigwe makeup,
Guys,
sherehe inaanza.
sherehe naingia live after hii. Hmm? Mfike pale.
Exactly, that's what we want.
Mkamba.
So kama huja follow hii account, hii ndio inapeperusha harusi moja kwa moja. We Mkamba nani? Kamambo, kuna gari hapo?
Gari iko.
Niko na gari nimekuambia.
Very nice.
Alafu anafaa kule kwanza before afike venue, si ndio? Ama after?
Ah, Mkamba. Tafuta mimi na kadere.
Make sure you follow Askofu Auka's account because he will be going live using his account.
Guys. Guys, follow Askofu. He's the one who is going to cooperate the wedding, guys.
Haya, weka wimbo, weka wimbo.
Yeah.
Ya harusi.
Guys, right now we are taking off, guys, the journey.
Hey, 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 Yvonne Smith, how you doing?
I'm good. I just get off work. I'm going to go.
Oh, right on time.
Yeah, but I'm driving.
You are on time.
I'm gonna go pick up some stuff. So I'll be mute. I'll mute.
Yeah. The wedding is almost. Once these guys get to the venue, I'ma start the wedding live.
Okay.
Yeah, right now the lady is doing some good makeup, installing the wigs and all that.
I thought I was late.
You get it?
I thought I was late.
No, you know that you good, you good.
No, we are not. We are not late. We are not late.
Yeah, Mazina, don't miss my live.
I even I told you that I'll tell you.
Come and dance.
I informed Yvonne that I'll inform her because we share the same time difference with her.
And I need to
Right now it's 2:21 over here, and she's
And guys, follow Amy America. Amy America amenipigia, amepea kina Mkamba 10 kgs of rice kama gift inakuja kutoka kwa Queen Mom. Thank you so much, Amy.
Ah, bas na zingine zinakuja.
Thank you so much.
And those who wish to go and support Mkamba live, they will join to us.
Wow, that's a blessing. His love.
I know.
Everybody love him.
10 kgs.
Wow. That was nice. I saw the video when they was doing shopping for him too, for the chairs.
Oh.
Mkamba, don't be jumping on those chairs though. Jumping and flipping over.
Ay, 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 ay. Nice, nice, nice.
Sawa.
Tuko sawa guys?
Tunakusikia kidogo, ulikuwa unashika simu ama?
Waambie wasikanipigie jamani guys, tafadhali wale wanaweza text Auka kama si urgent wanaweza DM askofu and watu waweze kupata moja kwa moja. Ama ni hebu guys, hebu mtume gift tusikahang jamani, mtume hizo roses. Hapa kuna shida network kidogo. Yeah. Let's power tap and share. Tuko na Bishop Askofu ambaye anaenda kufungisha hii ndoa kirasmi. Askofu yuko hapo, mnamfollow pia. Thanks so much for joining guys. Thank you so much for joining. So bibi harusi anapigwa hapa, anafanywa hapo upodozi kidogo. Ndio hiyo anatabasamu polepole hapo, ako sawa. Bibi harusi ndio hiyo hapo, ako sawa. Hapa hivi tuko na makeup artist mnoma sana. Guys, mkitaka kufanyiwa makeup, huyo ndo ambaye anashughulikia, alikuwa anashughulikia marehemu Queen Elizabeth, but saizi ana deal na wakina Mbare, Zuchu. But sasa saizi ndio mambo ya makeup, so anapaka bibi yetu harusi hapa. So what do you expect, makeup artist?
I expect
Sorry.
Na expect harusi kubwa na hapa hivi hakuna kuachana.
Unamwambia umesikia kweli?
Hakuna kuachana.
Umesema hii makeup si watu wanaenda kuachana.
Kazi ni kulamba glucose.
Kazi ni kulamba glucose na kuendelea.
Bibi harusi, najua tumesema hii ndoa hii. Hakuna kuachana hapa, hatuwezi kuwa tumeinvest hivi. After muachane mtakuwa mmetukosea. Mimi kama organizer au askofu, mtakuwa mmetukosea sana wakiacha. Lakini pia life, eh? Hii ni invest. Si mlikuwa mnasema eti tuwafungulie hata biashara mliko kuwafanyisha harusi. Yeah, so guys, follow back, tap tap, follow at Auka, follow at Obidan, follow the accounts. Na tuko hapa, bibi harusi anafanyia upodozi kidogo. Alafu moja kwa moja tunarudi pale upande wa kufunga ndoa. Bibi harusi, una feel aje today is your big day?
Na feel too excited. Na nervous kwa wingi, kwa wingi.
Oh. You're feeling now, I feel like crying.
Nasikia nervous.
Uko nervous? Wow. Yes, harusi inakuanga hivyo emotional, lakini it's your big day. It's your big day, it's your big day. And we are here waiting for the big day.
Nini? Shouting can. Shouting. Kama
It's already inside the shooting cup. Kama tuko
Yeah, so guys, keep on tapping guys. Follow back, follow the page anytime tukirudi live unatuona. Follow our page, follow at Askofu hapo. Follow back, follow back anytime tukiwa live. Tunawaona sana, tunawaona sana. Bolo, suti ya Bolo ishafika, maybe naweza onyesha. Suti ishaingia. Suti kutoka Bolo Bespoke ishafika. Fundi ni mmoja. Najua watu wanadhani maybe ni kama maybe tunafanya mzaa. Bolo Bespoke. Fundi ni mmoja, suti ni kutoka Bolo ishaingia.
Labda waone, wewe unadhani ni
Najua watu wanadhani mambo, unajua wanadhani pengine hapa sisi ni watu wa tunawaambia vitu ambazo hatufanyi. So sitaki muone ndani, lakini mnataka tu muone, mseme tunadanganya. Najua Auka ndugu yangu askofu. Ndio hii suti mahali ambapo imetoka. Sitaki tuseme tunadanganya sana. Sitaki tuseme tunadanganya sana. Sitaki tuseme tunadanganya sana.
Guys,
In the meantime pia tuko na Auka.
Yes, sir.
Vile Sauti Sol alisema wanataka kinanda, nishapata na kinanda iko tayari. Sauti Sol nishawapanga, walisema wanataka kucheza piano. So guys, ikifika so hiyo demand ya juu Bien alisema hawezi imba, Bien alisema hawezi imba bila piano. So nikasema piano pia imetoka sehemu za Germany, ishafika.
Yeah, Mali Safi na nani, Mali Safi na Mary wako karibu kufika, washapita wako Rongai.
So tuko tayari.
So ile place ya meza ya keki ina keki na hang hivi tayari wameiweka ile keki na hang. Tunaelewa?
Naelewa ya keki tayari itakuwa iko sawa, itakuwa iko sambamba.
Yeah, so
Everything iko set.
Anyway guys, see you guys in a see you guys in a few.
Mbavu washafika.
Obi, Wacha nivae suti sasa.
Kwa mlango.
Wewe pia nataka ujitayarishe tuingie site sasa in the next 20 minutes.
Nataka nioge.
Aya, oga oga haraka haraka buda, then tuingie site. I think Mkamba pia karibu anamaliziwa.
Yes. So guys, thank you so much for joining us. Thanks so much Askofu Auka for being our askofu. Na guys, karibuni sana. So if you're watching us for the first time, my name is Obidandela. Na sisi ndo watu tunafanyisha watu harusi kwenye TikTok na askofu. So guys, kama unataka kuolewa na hujui utaolewa aje, utaanzia wapi, hauna bibi, hauna bwana, tutafute kuna Auka. Tunafungua ofisi kila Jumanne kuanzia saa 2 asubuhi. Ukitaka kuolewa na hauna pesa, hauna bwana, yani haujui utaanzia wapi. Uko na imani lakini hujui utaanzia wapi. So guys, tutakuwa tunafanya hizi harusi za TikTok. So kama huja follow, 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 follow guys. Just follow back, follow. Kama huna mtu na unataka kuolewa, kama hauna mtu, Dr. Love, thank you. Kama hauna mtu na unataka kuolewa jameni, unanidia unasema Bidani aje, mimi sina mtu ama niko na mtu nataka tufanyishe harusi. Askofu tuko nayo, tuko na everything ya kufanyisha watu harusi. So guys, follow back, follow back, follow back. Let's power tap and share, let's power tap and share, follow at Askofu. Yeah, follow back the account. So wale ambao mna join for us for the first time, hapa tuko na bibi ya undo bibi harusi mtarajiwa. Tuna bibi harusi mtarajiwa hapa. Anatabasamu. Kwa umbali anakaa ni yeye, kwa karibu anakaa Zuchu, ukiangalia tu mara moja view once Nicki Minaj, lakini ndo anaanza pole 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 ina come through. Jepson alitutengenezea nywele guys, au kanywele kakoaje? Si kabaya, si ni kazuri guys? Silisema kale kanywele si kabaya, ni kazuri. Yes, kanywele ni kazuri na mambo iko salama. Nilambe tu mkape time, ni mafuta akakuwa nako. Charge simu, by the way mmenikumbusha charge simu actually. Na mtu anaweza jioa, hatutaki watu wajibake. Mambo ya kujibaka ndo tunataka tunapinga vita mambo ya watu kujibaka. Na maana tumesema tutakuwa hiyo mambo ya watu kujioa hatutaki. So anyway guys, tuko almost program ya harusi karibu kuanza. Bibi harusi gauni yake ishafika. Bibi harusi gauni unataka waione ukivaa ama waione kwenye harusi?
Je, wataonea kwa harusi, hiyo ni surprise.
Surprise. Waambie ni guy, waambie kwa aje gauni.
Hata mimi mwenyewe nangojea tu nione nikiwa nimevaa.
Na waambie ile gauni ulikuwa umevaa jana si
Si hiyo, ni ingine guys. Si ile ya jana.
Yaje.
Ni smart. Nataka tu kwa surprise.
Nataka tu surprise.
Kaeni tumngoje.
Yes, watu wakae waongoje. Guys, harusi ina come through, tuko almost, we are almost there. We are almost there, tuko almost there. Kimwangalia pale Zuchu anapendeza sana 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 sana. So tuko hapa hivi upande na bibi harusi jameni. So niliwaambia tuko na shida network guys, keep on tapping. Just power tap and share, power tap and share the live.
Power tap and share the live, power tap and share the live.
Comment section yangu ndo mtamu. Network yake iko sawa.
Hakuna network kwa hii house. Ndio maana tumeambiwa tutumie wifi yako.
Amesema guys, follow back the page. Kuna shida ya network hapa kidogo, ndio tukirudi live tuna mnatuona. If you are watching this for the first time, hii tuna prepare bibi harusi, anapakwa manukato hapo kidogo kidogo. Na ni hatari, acha ni vile ni smart, nywele ni smart. Niliwaambia kale kanywele si kabaya. Ni akakuwa tu na mafuta. So pale tulifanya nywele na Jepson. Jepson ndo alituundia nywele. Zuchu, Zuchu, Zuchu. Hapo Ruto protocol tafadhali wameingia.
Kwani live yako imepoza hapa?
Ni kama ya.
Sasa atanini after.
Wewe, tunataka kustream Mkamba kirudi.
Simu zetu zinaingia network. Hakuna simu za network.
Opi yako iko sawa?
Yako ina
Na nini? Up Ruto ni sawa guys, power tap guys, power tap and share, power tap and share.
Chana network.
Mbona na chini?
Naomba namba ya makeup na makeup artist ako hapo, mkitaka bedhe pia mpe, anafanya professional guys. Atawapea namba yenu, namba ya makeup artist.
Kwa alafu nipige pic, alafu utachukua pia video. Unaweza chukua na nini? Na
Bado kuna foundation ya nyumba.
Eish.
Unaona vizuri?
Eh. Inakaa poa. Amekula? Ameikula?
Sana.
Bado hatujamaliza.
Nani tujamaliza?
Hatujamaliza. Angalia juu, fungua macho.
Oh, juu.
Eh, hivyo.
This is me, hata nini yangu sijui. Maskini nimesha.
Nasikia.
Acha kwanza ni disappoint wale mafans wangu walisema.
Earrings, hizo accessories zote ziko, mtaona tu.
Position. No way.
Nimeiva.
Mimi sijui mbona. Siko pale lakini. Sisemi.
Nakaje guys?
Nitadeletiwa.
Si ame eat.
Sasa imeisha.
Atipandisha akaunti yako.
Sasa imeisha.
Eh. Mbona venye ameiva?
Wewe. Mimi sitaki kucompliment. Wacha kuja ni compliment.
Nakaje guys? How do I look? Acha wa compliment.
Si shida wala kuna
Unakaa poa, smart, uko supu. So guys, mkitaka hii makeup, eh?
Hadi kamera nafuu.
Mkitaka hii makeup, hebu ongea na watu.
Hi guys, so if you want such makeup for bridal and any other makeup kama unaenda out, photo Clarice on Instagram and TikTok. We are located at Mama Ngina Street, CS House, fourth floor, room number 2. Yes.
Yes.
Atawapigia number. Or maybe you can take my number.
Yeah. Ama ni pin.
Ata pin number
Kwa akaunti yangu, acha nitapin kwa akaunti yangu.
kwa akaunti yake. Ata pin number kwa akaunti yake and also ata pin my Poa sana.
Masi sasa. Kuna mtu amesema Masi sasa.
Nitapin account yako TikTok.
TikTok at Glam by Clarice.
At Glam by Clarice.
Yes, Glam by Clarice.
Gari yangu imepata kata.
TikTok and Instagram. We do both makeup and lashes.
Na lashes ni hizi, si mnaona guys?
Na makeup. Pima vile unapimanga ile nini nyingine
Ile mwendo.
Mwendo.
I have to do my dress.
Tena tuvalishe
My dress.
Anakaa poa, nakaa poa, nakaa fiti, nimeiva. Nimeiva guys. Wacha wacha wacha.
Sasa ni kwa gown.
Ni gown sasa na accessories.
Aya, so guys, mkoaje? Show ni moto guys, kama huja follow, follow back, follow back. Mambo hapa ni mwecheche.
Ndio, oh, ushachukua.
Mambo hapa ni mwecheche, so akishamaliza kuchange. So far how is, excuse madam. Excuse. Aya, follow back, follow back guys. Tushamaliza, tushamaliza, tushamaliza. Au nataka muone akivaa bra. Enye mnapenda tabia mbaya. Na by the way, Miss Mkamba. Miss Mkamba. Bibi harusi. Ungeleta account yako nikupandishia watu wa kufollow.
Oh, by the way.
Yeah. Na by the way pia mpromo, by the way nataka tupromote bibi ya Mkamba by the way, tumfollow pia, si ndio? Hata akiingia live tufollow account yake pia.
Na nilikuwa nataka nibuy that.
So guys, oh, ya makeup artist.
Gani? Hii.
Hii ni Obidandela. Ah, yule pia wa makeup maybe kama anaweza ingia online. Tuwa support, si support kila mtu, tu support kila mtu.
Eh? Nakuja 1 minute. Akinet. No internet connection. Hakuna internet connection.
No internet, acha ni try.
Na wifi. Hakuna.
Acha ni ule madam. Excuse madam. Yes, sir. Guys, follow back kwa tap and
Nika ni vitu za ujinga tu.
Nilipea baby. Nilienda na hiyo bila kaenda kaninunulia gown.
Alikununulia gown?
Gown.
Gown akanunua.
Gown ya wedding hapana, alirentisha tutairudisha. But alilipa do tukapewa hiyo gown na vitu hizo accessories. Nini.
Si umetengenezwa hadi nywele? Na tu viatu uko nato?
Tu viatu ndo sina mimi.
Kwa nini una tu viatu?
Hizo viatu tulikuwa tunauziwa ati sijui alikuwa anasema 5K viatu.
O za bride.
Za bride.
Na si ungechagua tu viatu twingine tu simple. Si mko Rongai ama ni Kiserian?
Rongai.
Hamwezi kosa hata tu viatu twa 1500 tu supu. Usa utavaa gown na nini?
Acha tushughulike kwanza tujue venye tutapata viatu sahi.
Utakosa tu viatu twa 1500, si lazima hizi kuweza 5K.
5K ni mingi sana ati tukibai ya bride.
Alafu bado unapenda bwanako, si ndo? Then kama uko na gown, unapenda mzee, uko na umeshatengenezwa nywele, then harusi tunayo. Ebu nipe Mkamba, Mkamba. Si bado unapenda bibi yako?
Sana, mwambie aje kushinda akijam jam. Unajua TikTok? TikTok ukosangi maasidi, unaona?
Kwani anafisiwa sana?
TikTok unajua anapendanga kufight nini mwenye aongei sana, wanamfight sana. Lakini mimi nasimamanga na yeye. So watu wa TikTok wanataka kumuuliza maswali ya shaja, alafu anapata sasa chance mzuri ya kumgonga vizuri sasa. Anafaa stand pia still for his husband for any question.
Anafaa kusimama na wewe vile wewe unasimama na yeye.
Ana fight tu pia mingi wanadada 1 million sasa wako DM.
Lakini unajua Chichi pia ni mdogo, unamtrain tu polepole. Ako na miaka ngapi? Si ni mdogo sana?
24.
24, 24, she's still young.
Yeah.
Na sasa hii story ati ameletwa na Obida na asubuhi ni ukweli?
Imagine na pia Obidan anafanya. Imagine we Mary, imagine we hata kama ni mwanaume anakunini, unaweza dropiwa tu wacho kwa mlango alafu mwanaume arudi na gari.
Unajua Mkamba, kwa hii situation, in as much as I'm trying to understand and blame Obidan, I'll blame Chichi more.
Yeah.
Kwa sababu nani partner wako kati ya Obidan na Chichi?
Chichi.
Chichi, si ndo?
Lakini Mary, Hata Mkamba ablemiwe, yeye alinifungia mlango na nikimpigia simu ashiki.
Nani bibi harusi? Chichi, hata ufungiwe mlango, Chichi, hata ufungiwe mlango, sidhani anything warrants you kutoka na Obidan. Mimi I'm talking to you like a big sister now. If hata Mkamba akufungie mlango mkuwe na drama, sidhani anything warrants you na ukijua wewe ni bibi harusi uende na Obidan club ukuje kwa nyumba asubuhi na unafikiria him as a man, he's supposed to understand that, na unajua wewe ndo bibi harusi.
In fact,
Ungekaa tu hapo msolve issues, ushukishe tu kiburi, lakini si kutoka uende na Obidan club urudishwe asubuhi, because you see, by the end of the day that choice imekucost. Sasa unaona, sasa anakuja kutuambia ulienda na Obidan, watu wanasema iligulwa. Unajua kujitoa kwa hiyo kesi ni ngumu sana, cause if you guys went to a club to drink together and you're the bride, it also portrays a bad image to us as TikTokers.
Mary, hata we did not drink. Unajua tulipata places za food zimefungwa na mimi tulikuwa tuko njaa.
Huwezi TikTokers ni wajinga, watasema tu ulikuliwa.
Ah, si wajinga, si wajinga. I will also defend TikTokers, the TikTok family, because sisi kama the TikTok family, we cannot understand how the bride can wake up and get ready aende na mwanamume mwingine arudishwe asubuhi. As a normal human being mwenye ako na akili atasema nini?
Alikulwa.
Hata wewe ingekuwa si bibi yako, ingekuwa sasa wewe iangalie as a third party, ungesema huyo bibi hapana, huyo bibi ako na kasoro. Hakuna vile hata kama mmekosana anaamka. Unajua hata Chichi ako na marafiki wengi wanawake. Ingekuwa alikuwa kwa msichana, aungekuwa umekasirika hivyo.
Ah, ingekuwa sawa.
Ingekuwa sawa. Sasa unaona atatupatia image ingine huku, watu wataanza kuambia Mkamba hapa labda unachezwa, udem ni gaidi, udem unaona ako na mission. You guys are the ones who are bringing this image to us wakati sisi hata hatuko huko.
Ndio.
Si unaona?
Oh, my mwanadada, I think okay, si vibaya but maybe hapo anajua. But that's why nilikuwa namwambia she need to apologize to the TikTokers rather than ni apologize. For the end of the day, mi hata nimeapologizia na TikToker wataishi kumblame, si ndio? That's why nilikuwa namwambia apologize kwa stream, watu hapo aseme it's for sure nilimess jana, nilita Obidan tuka waste time, nikapigwa simu bado saa 6 nimekuwa nje, maana ako Rongai nini, unaona, anawaambia and then we thought thing clear, awaambie bado napenda Mkamba, harusi hiko.
Mkamba, unajua, in as much as atakuja to apologize as TikTok family, there's also respect in your house. She needs to respect you enough not to leave you in the house, atoke nje na mwanamume mwingine akijua ameacha bwana kwa nyumba and she's the bride. This is not just a normal day. This is a very special day to you guys. Bride huwa analala akifikiria mzee wake, kesho naolewa, unajua hivi ndo kuko, I can't wait to wear that gown. Sasa yeye alispend wapi? Kwa club. Wewe na umespend kwa kitanda. Mlikuwa mnafaa mlale mmeshikana. Umespend kwa kitanda. Mlikuwa mnafaa mlale mmeshikana. So respect, unaelewa? So yeye anafaa kuheshimu kwanza kabla akuje huku atuheshimu.
Yeah, ndio nilikuwa alafu nikijaribu kumreconcile hiyo story, anamwambia tufurahia ni kitu ya kusolve sisi wote wawili. Like usijamu usikaji, tuongeleshane juu ishafanyika. Think of what to happen next, like tufikirie sasa mambo yetu ya harusi. Sasa unaona sasa kuongelesha mtu hataki kuongea inakuwa ni ngumu, like hata kufanya kitu yote, hata hiyo siku inakuwa inakuwa mbaya. Like sasa hata ukimwongelesha is like nilikwambia, she end up talking about the past Kenya hata wewe mwenyewe hutaki kuisikiza, kuiongea ni mbaya kwako tena you keep on recovering the same thing in your mind. Unaona sasa mi namwambia hiyo imepita, imesha Then imeenda hivyo. Sasa they think the fact about now our ni leo Mary atapanga harusi atatuletea, not even kuna watu wengi wamesha plan to support. Sasa let's focus, let's nini plan about today as a fresh people, like tuko fresh sasa. Yeah, we start from this point. Like, lakini sasa ukipata bado anashinda akijiengeza the same story, baby nilikwambia sasa inakuwa ngumu, we end up the day without making any conversation. Inakuwa mbaya sasa, hata unaweza pata imefika jioni na hata
Mary, unajua leave alone sasa story ya Obidan. Sasa ni venye tuko tunaishi mimi na Mkamba. Mkamba does not communicate. Hata akitoka hapa kwa nyumba haizi kuambia ama akiwa na yeye akienda kutoka haizi kuambia nimeenda mahali fulani, hadi wewe tena umpigie simu muulize kwani ulienda wapi? Hanisikizi. Mimi siwezi
No, but Chichi, unajua Mkamba, maybe this is the first relationship he has. Probably he's never had another relationship. In a relationship mnafunzananga mambo polepole, kwa sababu utapata maybe ameishi kwa peke yake na ajui mambo mingi. You know about communication is very important in a relationship. So unampeleka tu polepole, unamwambia I need us to be open. Ukiwa hapa unaniambia, not because nakuchunga, but because you know anything can happen, and also it's because of respect. Hata wewe ukitoka ukienda mahali, hata vile ulitoka ukaenda club na Obidan, alikuwa anafaa kujua kwa club gani na unafanya nini, out of respect. Hivyo tu, you respect your partner.
Nilimpigia kuanzia saa 6 nimuinform kila kitu, hakuwa anashika simu.
Or maybe juu alikuwa amekasirika.
Kuanzia saa 6
It was too late. Hata imagine there is tuliachana saa 8 all that time making the hair, and then the idea was to make the wig alone.
Aya, kama tuliachana saa 8, akaniambia akitoka kwa Kawira atanipitia aone venye kunaenda kama tutaendanisha. Unajua Mkamba alitoka tao na akaenda na hakuniambia na akakuja home.
Nilipeleka call nikakwambia
Mimi ndo nilikupigia. Mimi ndo nilikucall nikikuuliza kwani uko wapi? Ulitoka tao hukuniambia ukaenda.
But she was already in a mess. Like hata ningekupitia tungeanza kuwaste.
But Chichi, I'm not siding with Mkamba, but now Chichi, don't you think ulikosea Mkamba sana? You as the bride kuamka uende na mwanamume mwingine kwa club. Of course hata simu zako angeshika. Hata mimi singeshika.
Nimesha
Wewe Chichi, can you put yourself in Mkamba's shoes? Now Mkamba is marrying you today. Imagine Mkamba angechukua msichana aende naye club usiku, akuja asubuhi na wewe umelala na wewe ni bride and that is the groom mwenye anakuoa bwana harusi. Unanielewa? Sasa ingekuwa ni the other way round, Mkamba alichukua mwanadada akampeleka kwa club wakakesha, wewe uko kwa kitanda na wewe ndo unaolewa. Hiyo harusi si ungekataa, Chichi? Wewe kama msichana si ungesema sitaki hiyo harusi? Kama unachukua msichana unapeleka club mnalewa hadi asubuhi, ati unakuja kwa nyumba, si ungekataa hata hiyo harusi? So you also need to understand him as a man, he needs respect from you. You guys are young. Sasa hizi vita mkizileta sasa hivi mingi, hii harusi itasambaratishwa na huku kwetu, huku TikTokers huku hatunanga remorse. Tutakujudge Chichi, tutakujudge. Na let me tell you the truth. Uliletwa na Mkamba hii social media, si ndo? So the fact that uliletwa na Mkamba, the chances are very high that if you guys disagree, a higher percentage itasimama na Mkamba. So you also need to be very careful vile jina yako inakuja hapa kwa hii mitandao. Tutaanza kusema unamtumia, oh, una hang out na watu, oh, unatafuta fame, oh, unatafuta. Can you try to protect that and you show us that you guys, that you're there for yani you have good intentions. Show us that you're very intentional with Mkamba because yeye ndo alikuleta. Sasa wewe mwenye umeletwa tutakujudge haraka sana. So kwa like kwa ground mnaweza kwa yes mnagombana. Alafu Mkamba usikuje kuchomea Chichi kila wakati kwa TikTok. Juu sisi tutaruka kutukana Chichi. Mimi naongea on behalf of TikTokers. Tutaruka kutukana Chichi na ni bibi yako na mnapendana.
Mary,
Usikuwa unamwanikanika huku na vitu negative.
Ona, unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini nilileta hii ya leo kwa TikTok? Because yesterday they were live streaming, okay?
No, Mkamba, sasa kama hii ya Obidan kumleta asubuhi, si kitu munge solve nini kwa inbox, like I mean kwa behind the tent, mkiwa tu wawili malize, sisi tukuje harusi tufurahie. Si ingekuwa solvable. So unaona umechomea Chichi by the end.
Iwa jana karibu 100 nikiambiwa we Mkamba uko sawa akili kweli. Those are men, even ladies wakiniambia bibi yako uko huko anashikwashikwa na Obidan huko anashikwashikwa sijui anafanya aje, na wewe uko hapo kwa nyumba, wewe ilitakuliwa wewe ni mwanamume mjinga. So how do you see in that way receiving all that corner, then hao ni watu wa online, you see? The moment nimefungua live wanasema ilikulwa ilikulwa, wanaanza kushout Obidan.
Alafu sasa Mkamba, wakisema iligulwa, wewe unakuja unatuambia ameletwa kwa nyumba asubuhi. So unaona sasa unaharibu zaidi, tunamtukana zaidi kama TikTokers. Ungesema hiyo part, at least watu wangekuwa labda wako 50-50, labda alishikwa shikwa, lakini ukikuja kutuambia alipelekwa club akaletwa asubuhi, Wakenya wote 90% wanaanguka. Iligulwa, iligulwa, huyu mrembo akupendi, huyu mrembo ako na mission, huyu mrembo Mkamba utalia na utalia hadi bubbles. Sivyo ndo wamefanya juu umekuja sasa venye Wakenya walikuwa wanashuku Obidan atakugongea, sasa wamepata kitu ya kusema ah, ishamalizwa sasa. Sasa hizo vitu mbaya mbaya kidogo mnaficha. Kuna zingine ni content, lakini zingine zitawaharibia zaidi. Sasa harusi ni saa ngapi?
Sasa hata mi sijui hizi vitu zinapangwa aje. Juu watu ni wengi wanapanga hii harusi, mara mali safi, mara sijui fresh at home, mara watu wengine wanataka kufanyia kwa ploti. Sasa hii harusi kila mtu ako na idea yake, unaona?
Mkamba, wewe ndo bwana harusi na ujui harusi iko saa ngapi na ujui harusi iko wapi. Sasa sisi kama team viewers tunafaa kufanya nini?
Sasa wacha nikwambie. Mi plan yangu harusi ilikuwa hata mimi nilikwambia utakuja Rongai. Harusi ilikuwa ikuja hapa kwa ploti tufanyie hapa, si ndio? Juu ya kazi. Juu sasa ikianza kupeleka mambo na nje, hata beba anajua mimi anytime naweza receive a call niambiwe uko wapi, kuja uniendee mayai. Aya, uko wapi? Kuja uniendee maziwa. Sasa mtu niko huko sijui Utawala, nitasema niko wapi, unaona? So that's why nilikuwa nataka
Lakini hata ukiwa hapa kwa plot, kwani ukitumwa utatoka uache wedding uende?
Ndio sana, eh. Toka.
Oh, Mkamba, unasema kutumwa na boss wako?
Eh.
Oh, unaweza kuwa ukifanya harusi alafu akupigie simu akutume.
Eh, aniambie labda nataka kitu ama nikumwambie nipee 10 minutes. Unajua 10 minutes ni ya kueleweka.
Au kuambia mdosi unaoa akupatie off?
Hapana.
Kwa nini hukuambia mdosi sasa? Akikupigia upeleke maziwa na sasa hiyo ndo mnaekana pete. Utaacha pete kwanza upeleke maziwa.
Ndio. Sasa mi namwambianga saa hizi naenda kupikia doki.
Aya. Sasa Mkamba si mtu omba mdosi off ya siku moja.
Hawezi, huyo hawezi omba roho. Huyo labda hata kwa mwaka, hata ni ile labda kukufe mtu ushago ndo anaweza niambia. Hata mtu labda distance cousin huyo anania, ah, huyo ako mbali na ukoo. Sasa labda mtu ako close alafu
Na Mkamba si ungeua mtu. Si ungeua mtu. Nani alipass kwenu kitambo?
My grandma, hata ya grandma si kuenda na the way ameni
You would have told the boss. Boss mwenye anakwanga mgumu hivyo hawezi kupatia off na ni siku yako ya harusi. Unauanga nyanya yako kama alisha pass. Unaua grandma. Unaambia mdosi shosho yangu amepass na yeye ndo amenilea. Hata sijalelewa na watu wengine. Mamangu aliniacha nikiwa mdogo. She's my mother. I need 3 days to mourn my mother. Na Mkamba unakuja unapiga harusi moja mwechichi. Kwa nini ungeua mtu? Kama mdosi wako anakupea ruhusa kama umeua, unaua kama mtu amekufa kwenu. Unaua?
Najua saa shida ni hawa wasichana wake wanakuanga TikTok. Sasa wanaweza kuja
Oh, ui, utapoteza kazi. So wewe huwezi pewa off kabisa kabisa.
Ah, ah. Labda kukufa mtu ushago, mtu wa ukweli.
We.
Sasa we, hii ni ngumu.
Si ndio maana unaonanga saa zingine Mary nakuja huku nashinda nikikwambia nataka kuenda, nataka kuenda.
Unakujanga kwa duka yangu na alafu unakuanga na wasiwasi mingi. Kwani bosi wako anakutandika? Unakujanga kwa shop yangu unaniambia mara ng'ombe nafaa kufungulia mdosi wangu atanifuta kazi, ama anashindanga amekuthreaten kukufuta kazi.
Mbaya. Alafu hiyo kazi ni ile unaachiangwa na mzazi, ni kama sasa ni ile ya inheritance. Sasa in case ufanye any simple mess, anapikia tu mzazi wako.
Anyway, we pole. Sasa nyinyi mnangoja kujua harusi ni saa ngapi na iko wapi? Hata nyinyi hamjui.
Mary, unakuanga na strapless bra yenye hujavaa?
Strapless bra, strapless bra. Wewe uko na bra iko na nini? Oh, strapless. What's your cup size?
Sijuangi size but niko na nini kubwa.
Uko na bust kubwa?
Eh.
Naweza angalia, siwezi kosa. Kuna zenye nilibuy mob, zingine sijawahi vaa. Ah.
Hiyo nguo ya harusi.
Ni credit yangu imeisha. No, I have. Kuja nisikie. Guys, hawajui harusi iko saa ngapi, hawajui harusi iko wapi. Sasa tufanye nini? Ati bra. Guys, sasa kama hana afanye nini?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Maybe simu yao imezima, si ndo? Ama mdosi amepiga, mdosi wao. Wako mteja guys. What do we do? I think simu imezima. Sasa ikifika hapo tunafaa tufanye nini sasa? Haya, mimi niko hapa. Nina keki ya harusi. Sijui venue, sijui harusi ni saa ngapi. Wenye harusi pia, bwana harusi, bibi harusi hawajui harusi iko wapi, hawajui harusi ni saa ngapi. Hata wao wanangoja kuambiwa. We, hii ni ngumu. Auka si amelala, Auka shiki simu. Auka is not here. Hayuko. Tuone keki. Haiko hapa kwa nyumba, kwa bakery. Haiko hapa kwa nyumba, but it's ready for collection. Haiko hapa kwa nyumba. Guys, ningebeba kwa nyumba labda ningeiangusha. Keki iko tao, nachukua nikienda, nitapick tao nikienda. Iko tao. We, hii ni mwecheche. Endea keki tukule. Si umesikia bado harusi iko. Pigia Rachel. Rachel anaenda harusi. Hadi bra hawana. Nyinyi na nyinyi mnapenda kuingililia watu bure. It is normal kukosa strapless bra. It's a strapless bra guys. It's normal. Wacheni kuingililia msichana wa wenyewe. It's normal. Si wasichana, kuna watu hapa hawana strapless, kusema tu kweli. It's normal. Come on. Bra kila mtu ako nayo. Tunaongelelea ile yenye ina kamba hapa. Tulieni. Tutamtafutia kamoja hapa zenye tulibai China tupeleke. Mali safi yeye hata yeye amechanganyikiwa. Mali safi ni kama pia alikuwa anapanga harusi. Rachel ako na Auka alikuwa, imagine hii harusi ilikuwa ya Auka for sure. And Auka communicated to me na akaniambia ni make sure keki imefika on time na ni make sure mimi pia sijachelewa. Auka, hii harusi ilikuwa ya Auka. Mimi sijajua vile watu wengine wali take over. Favored, thank you. By the way, sijajua. Auka ndo alipanga hii harusi, tukapanga vizuri hata live tuka agree, na jana akanikumbusha nifike mapema na keki ifike mapema. Sijui mimi kulienda vibaya wapi. Mambo ikabadilika.
Ati Rachel ako na nini? Wako na pete by the way. Na ring wako nayo, si ndo? We call Rachel. Guys, mbona mnasema tupige Rachel? Rachel ako na? Tupigie Rachel. Mbona mnasema tupigie Rachel? I want to know. Call her. Anajua nini? Anabeba bibi harusi. Oh, she's the best. Okay. Cha tuone. Toka loudspeaker.
To copy this tune.
Rachel.
Hello.
Mambo.
Poa sana my dear.
Niko live.
Uko live?
Eh.
Okay.
Huku tumechanganyikiwa, nina keki harusi, nimepigia bwana harusi na bibi harusi, hawajui venue, hawajui harusi ni saa ngapi. Nikaambiwa wewe ndo unaweza kuwa ukijua.
Nilikuwa najua venue lakini sasa Obida ameharibu vitu mingi sana but ebu wacha ni communicate na Auka then nikupatie feedback.
Sawa.
Haya.
Haya. Mary, kwani uko idle aje? Guy, jamani siko idle. Mkamba came to my shop and invited me personally to his wedding when I was live. Mimi nilikuwa na travel kwenda Mombasa jana usiku na flight ya 6 p.m. Mkamba came to my, alitoka kwa nyumba akakuja kwa shop yangu kuniitia harusi yake. I was live. Akaniambia nisikose kuattend wedding yake. Last year on my birthday, Mkamba alitoka kwake akakuja kwa shop yangu, akakuja kuniambia happy birthday na akani gift chenye aliniletea. Now it is his wedding. Aliona tu ni vizuri akuje kwa duka yangu ani invite harusi na akani request ni dress nani bride. You, what would you have done? Na Mkamba akaniambia make sure umekuja tafadhali. Na wako wana keki, akaniambia hawana keki ya harusi. Weddings have cakes. I offered to do a cake and the cake is ready. Mkamba akaniambia usitumane keki, leta keki. I want you to be part of the wedding. Mimi ningefanya nini? Ulikuwa unataka nifanye nini? It's not about being idle. Remember I was live. He requested, he did not demand. Ningemwambia no. You guys support me. Kuna followers wangu ni followers wa Mkamba. Mkamba has always shown that he supports me with what he has. Si lazima ukuwe na pesa ndo support mtu. Hata hiyo kuchukua matatu kutoka Rongai apande alipe 150 akuje kwa shop yangu, akuje akaa hapo 2 hours akinisaidia saidia kazi akisema guys nunueni hii ya Mary, nunueni hii ya Mary. Huyo si mtu anakupenda. Huyo si mtu ako na roho safi. Mimi nilikuwa nikatai kwenda na you guys have seen Mkamba support me. Si mungesema niko na roho chafu. Na either way Mkamba has always supported me. Leave aside everything. He has always supported me. For real. Hiyo nao sitadanganya na mnaonanga he's always supported me. Sasa kunitia harusi, si sasa mimi ningefanya, si I created time to go and witness the wedding. Marriage is a beautiful thing. Unakosa je kwenda harusi ya mtu mwenye ameishi kukusupport hivyo? It's not about being idle. Hata Mkamba angeka hiyo harusi weekday mchana, mimi ningekosa kwenda kazi nikamsupport cause yeye ameishi kunionyesha support. Once in a while bana, retaliate. Retaliate. And believe me, that guy will be very happy to see me. To see me witness his wedding. He's in love. We just hope that for the best. Tunawaombea mema. Wasipigane pigane, wapendane, waishi vizuri. Marriage is a beautiful thing, man. You all know that. Tunawaombea tu waishi na amani. Call Obidan. Obidan amelala na amesema ati. Lakini Obidan unakuanga na shida. Obidan amesema ati kitu mnahitaji ni bundles kwa wingi. Ati na kama uko na simu ya mkopo make sure umelipa. Obidan wewe. Na wewe ndio umechukua bibi harusi ukampeleka club, tusipatane. Tusipatane. Obidan wewe.
Unafikiria watu wanatumia simu za M-Kopa? Ati walipe simu mapema. Ati na mnunue bundles. Mmeambiwa na Obidan ati mnunue. Obidan, tusipatane kwa hiyo harusi. You better not come. Because I'll beat you. Uniambie bibi harusi unafanyia nini? Si unaheshimu kidogo. Si ungengoja hata Mkamba enjoy honeymoon. Ha, awekelee kitu bahali yake alafu kuja uchukue baadaye. Ah. Favored, thank you. Sasa guys, mwache tuende tukawekelee ka wig juu. Hii nywele ni mbaya. Nilikuwa niende salon leo. Tukawekelea ka wig juu. Na honeymoon ya Mkamba iko wapi by the way? Anyway, sasa kama hata wajui venue ya harusi, ndo tutafikiria mambo ya honeymoon. Pigia Mkamba, hebu tusikie. Tunampigia tumwambie nini, ashasema ajui venue na ajui. Tungoje juu siku. Ashasema ajui venue, ajui harusi ni saa ngapi. Call Rachel. Rachel amesema ataongea na Uka alafu aniambie. Ati waende Maldives. Mnataka waende Maldives? Nani? Mkamba na bibi yake waende Maldives. It's easy because it is visa free either way. All you need is the mula. Si kama mtawachangia waende, hiyo ni rahisi, hawawezi hata hakuna visa. Visa on arrival. But kama they need to have a passport. That is all you need.
On that. Sasa Obidan ameharibu haki mwili. Ameharibu mambo mingi but harusi iko.
We, sawa, amekasirika. Trust you me.
Sawa.
Haya. Guys, sio ni Auka amekasirika. Auka yeye ndo alikuwa anapanga harusi. Auka jana akani text keki ikuwe ready on time na mimi nisichelewe. Sasa Auka amesema tupigie Obidan. Hiyo si ni kukasirika aki walai. Simubembeleze Auka. Harusi ilikuwa maskini Mungu wangu aki Obidan wewe. Kudandia vitu za watu. Blanda. Haya. Katambe. Hii ni mwecheche. Ai. We? What the hell? Tuifanyie kwako. Kwa nyumba yangu. Guys, kwa nyumba yangu surely hata nyinyi. Mimi I don't mind kuwatafutia mahali neutral. I don't mind kuwatafutia mahali neutral. Mnataka tuifanyie kwa nyumba yangu surely. I don't mind kuwatafutia mahali neutral, but I wouldn't take over what Auka started. For me, nilipatiwa role na nikaichukua na mikono mbili. I wouldn't want to be in charge of the wedding. Mimi sipendi hiyo. I'll still let Auka take over. Mimi siwezi jipatia ati mimi ndo napanga. No. Mimi nilikuwa na role yangu na nimeifanya. Kitu nangoja ni kuambiwa venue na tuliagree na Auka. So I wouldn't take over ati mimi ndo napanga harusi ya wenyewe. It is wrong. Si mimi nilikuja na hiyo idea. Mimi ni kuinvitiwa, nilikuja nikainvitiwa na bwana harusi na bibi harusi. So siwezi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.